Pata hali ngumu iwapo ile opposition itaweza kuungana. Lakini tunapoangalia kwa sasa hivi, tunaangalia ni kwamba kuna hali tete katika upinzani. Tukimwangalia yule Matiang'i ni kama anataka kwenda hivi, tukiangalia kule kwingine kuna so ile shida ya muungano wa opposition ndio inafanya pengine rais aone atakuwa na kazi rahisi mwaka ujao. Na pia Liz, tukumbuke ya kwamba Rais William Ruto, shida ambayo hata wapinzani wanaogopa ni ile already ako na ile state machinery. Na katika taifa la Afrika tunajua kwamba tunakuwa na ule ugumu sana wa kuweza kuondoa serikali kwa sababu already opposition washaanza kutuambia kuna tutahitaji tayari kuna wale candidates ambao watakuwa sponsored kama third horse wa kuweza kugawanya zile kura za upinzani.
Wanaendelea kujitetea. Najua yapo mambo ambayo viongozi wanaona wao wenyewe, lakini ground inakuwa tofauti kama ilivyo Baringo. Sijui kama ni ukweli, wewe ndio umeniambia huko mnapanga na mnapangua, lakini wakati unaona wananchi wanazungumza, kama juzi anaitwaje, gavana wa Meru alikuwa anazungumza kule, anainua mikono anasema hivi, lakini nao wananchi wanamwambia tofauti. Viongozi jinsi ambavyo wanaona mambo, ukiwemo mmoja wa kiongozi, na yale ambayo yanatendeka pale kwa ground, huoni ni mambo mawili tofauti?
Liz, kwanza kabisa nataka kukuambia kwamba siasa ni hesabu ya meza na ni mashindano, na kuna ule ambaye ataibuka kuwa mshindi na ule ambaye atapoteza. It's a game of numbers. Na kwa hivyo kati ya wananchi kuna ule mwenye ataunga mkono Brian, kuna ule mwenye ataunga mkono Liz. Hakuna ile homogeneous, hakuna ile population ambayo wote wanakubaliana kwamba tunaenda hivi. Ndio maana tuko na demokrasia ya kuchaguana. Ndio maana pia taifa la Kenya sio taifa la monarch kama ile ya kuchagua kutoziana mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo yale mambo ambayo iko kule Baringo ni haki na demokrasia ya wale wachache. Kwa maanake wanasema kwamba wale wachache watakuwa na msemo wao na wengi watakuwa na njia yao. Sijui kama nimetafsiri vizuri.
Ndio kweli umetafsiri vizuri.
Kwa hivyo hiyo sio jambo la kutatiza sana. Na nataka kuhakikishia jambo moja. Tutakapofika tarehe 27, mapenzi ya Mungu, wewe mwenyewe utajionea kura ambayo ule kiongozi wa UDA atazipata. Na ya pili ni kuhusu mambo ambayo mmesema kwamba kuna changamoto. Brian hapa amesema Wakenya wanaangalia shida ya SHA, kuna changamoto. Liz, wacha nikwambie kwamba kama kuna kiongozi ambaye amehukumiwa kwa nguvu zaidi ni Rais William Ruto.
Manake alipromise, not even overpromise.
Sisi hatusikii vyombo vya habari, hatusikii wala watu wa kupigania haki za kibinadamu wakizungumzia jambo lolote kuhusu serikali ambayo iliyopita. Kulikuwa na mgomo wakati wa Uhuru Kenyatta. Ukumbuki wakati rais aliambia madaktari mkikosa kazini tutawavuta. Mgomo kulikuwa, mgomo wa walimu ulikuwa. Hata mimi nilipokuwa shule ya msingi kulikuwa na ule alikuwa anaitwa marehemu Adongo. Walimu walikuwa wanaenda
Lakini mheshimiwa, unajua wengi wa Wakenya walinunua hope ambayo Rais William Ruto aliwauzia.
Naam, na maana tunasema kwamba tunafaa kuelewa mahali taifa la Kenya ilikuwa. Tulikuwa na madeni na wote tunajua sasa Mheshimiwa Rais na serikali imeshughulika ikalipa deni. Tulikuwa na changamoto ya kulipa contractors.
Na tumekopa pia.
Sasa hivi tunapozungumza zile mambo ambazo zinaitwa pending bills, at least karibu 80% ama 60% ya wale contractors wamelipwa. Ndio maana unaona kazi zinasonga. Kwa hivyo ni lini Mheshimiwa Rais William Ruto jina lake itazungumziwa hata kwa jambo moja ambayo iko na uzuri?
Kwa hivyo kulingana na
Wataka kusema kwamba anahukumiwa?
wewe mheshimiwa, mambo ambayo ni muhimu kwa Mkenya ni pamoja na uchumi, afya, masomo, security.
Naam. Naam.
Unaweza kusema hayo mambo yameafikiwa?
Yameafikiwa. Kwanza kabisa nianze na mambo ya chakula ambacho ni key.
Mungu alihurumia tu.
No, acha sasa maneno ya Mungu. Ya ndio maana tulichagua kiongozi wa Mungu.
Ndio maana mimi ningependa kusikia.
Unga ilikuwa shilingi 200, sasa hizi tuko na shilingi 100 na kitu.
Nina dakika 3 zimesalia ndio tumalize.
Bei ya fertilizer kwa wale wakulima, afya, mambo zinasonga japo tuko na changamoto.
Afya, Education, capitation, shule zimekuja kufunga wakiwa ndio wanapewa capitation.
Education, mfumo mpya. Hizo sasa ni mambo za vyombo vya habari. Manake sisi shule zote katika taifa la Kenya bado zinaendelea.
Mpaka kuna ghost schools na ghost students, na bado unaniambia mambo yako sawa.
Ghost school sasa.